Kwanza kwa majina ni Denis Wanjala. Mimi kitu nataka kusema ni hii. Jana, msema ukweli, mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye alitengeneza serikali akaweka William Ruto kwa serikali, huyu Rigathi Gachagua alikuwa na interview jana. Huyu Rigathi Gachagua alipambana kuweka William Ruto kwa kiti. Nimeona kuna watu wengine wanamangamanga huko wakitupigia kelele mingi na wajui hata kutengeneza serikali wanatengenezanga namna gani. Mimi nataka kuambia hawa majamaa, wacha kupiga mdomo. Muko na interview ya 2027, my friend. Muweke William Ruto kwa kiti, tujue nyinyi ni wanaume. Mnakuja hapa, Rigathi Gachagua akatongoza msichana, akamuingiza box, akatumia pesa yake, nyinyi mnakuja hapa kutupigia kelele. Unajua hata ng'ombe ukivuga na wewe ilishe ikuwe na inone na ikuwe na mimba na izae, we jirani hawezi kujipiga kifua ati yeye ndiye alilisha hiyo ng'ombe. Sasa mi nataka kuambia hawa majamaa, hakuna mtu clean Kenya hii kama Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua sio mwizi. Wakati William Ruto alikuwa anamhitaji, hakuwa anajua Rigathi Gachagua ni mwizi. Wakamtoa manguo mbele ya watoto wake. Hakukuwa anajua William Ruto ni Mkalenjin. Bwana, mimi acha niambie hawa majamaa, huyu mwanaume anaitwa Rigathi Gachagua na hawa watu wa Mount Kenya, mimi ninawaambia tukiwa sisi na Waluhya pamoja tutatengeneza serikali ya 2027. Now, and you can take this to the bank. Any bank you want and cash it. When Wamalwa was alive, walitimu pamoja na Mwai Kibaki. Wakati mtu wenyu alikuwa na mangamanga huku Serena, serikali ilikuwa already Uhuru Park. Akaona ataanguka, akatokea tu kimuujiza muujiza, akaingia hapo, akaanza ile style yake kidogo ya kublock watu, akasema ati Kibaki tosha, akaanza kusema ati yeye ndiye aliweka Kibaki kwa kiti. My friend, mimi nataka kuambia hapa na mchukue hii kitu, msijaribu kupigia William Ruto kelele tu. 2027 nyinyi watu ambao hamjui kutengeneza serikali, mjitokeze mpige kura, na sisi na jamii ya Mount Kenya tutatokea tuone nani wengi Kenya. Juu mmekuwa mnatupigia kelele mingi ati two term, two term ni kitu gani? Mimi nataka kuambia huyu Rigathi Gachagua, si nyinyi mnajipiga kifua ati mnatengeneza serikali. Rigathi Gachagua jana alisema mzuri, na mimi kila kitu Rigathi Gachagua anasema ni ukweli. Mimi niliona NTV, naona vifaa ziko kule Sudan zimeandikwa jina ya Kenya. So Rigathi Gachagua was saying the truth. Mtu anakuja kusema hapa ati Rigathi Gachagua ako na hasira. Hasira ya nini? Rigathi Gachagua ako sawa. Na mimi nataka kuambia Rigathi, wakati ulikuwa huko US, ukweli imefunikwa sana. Endelea kutupa ukweli. Na mimi nataka kuambia watu, unajua kuna watu wanatuambia hapa maneno ya ugavana ya Nairobi ati hao ndio watachukua. Mimi nataka kuadvise huyu Sakaja huyu, nataka kumwambia hivi. Wewe kama bado una mangamanga na William Ruto na huyu watu wa ODM, mimi nakuambia utaenda nyumbani. Watu wenye walikupitisha ni sisi jamii ya Mulembe na jamii ya Mount Kenya tukakupitisha. Hawa wengine ni kelele wanakuanga nayo na tunawajua. Sasa wewe jipange, ukuje karibu na Riggy G uongee na yeye, na kama utaki utakanyaga kubwa kubwa ukienda nyumbani. Sababu mimi nataka huyu kiongozi wetu Rigathi Gachagua, wanasema eti asikuwe kwa ballot ya 2027. Rigathi ako na right ya kuwa rais na mimi namsupport chini ya DCP party. Hakuna chama kubwa Kenya kama DCP. ODM ni ya magundu ya kupigana, hakuna ODM hapo. Na Edwin Sifuna, hama hiyo chama, ama wewe pia utakanyaga kubwa kubwa.
Mimi kitu naweza sema kwanza kwa huyu jamaa Rigathi Gachagua, mwenye ana support Rigathi Gachagua kwa sahihi ni mtu mwenye ame lose focus na maisha, ajui kitu anafanya. Juu ukiangalia Rigathi Gachagua, huyu jamaa ndio the most tribal leader hapa Kenya tujawahi pata. Hauwezi simama kama deputy president na unasema ati serikali iko na share, iko na share, iko na share. Na kwani watu wengine wenye hawana share au sio wa Kenya?
Rigathi Gachagua, mimi nakuambia mulitupea Ruto. Hatukukuwa tuna support Ruto 2022, lakini hatukukuwa tunajua mnatupeleka Kanani ile ya baba. Kwa saa hii sasa tumefika Kanani na kwa Ruto hapa tutoki. Mwenye anasema sisi hatupigi kura, ngoja uone 2027 ndio utakuja kujua kumbe Luo community wakiamua wameamua. Sisi tuko kwa William Samoei Ruto na hatutoki hapo. Na sisemi ati tuko kwa William Ruto kwa nini? Mimi natoka Siaya, na Siaya pali natoka wale watu wenye wanaishi Usenge. Usenge nimefanya 15 years hapo Usenge hakukukuwa na barabara, lakini kwa sasa hii ukienda barabara imepigwa Usenge market yote, Dhogoye inatengenezwa hiyo bridge ku access Dhogoye ni pali River Yala ina connect na Lake Victoria. Hapo hakukukuwa na bridge. Wale watu wenye wanaishi huko Sieko mpaka ya Kenya na Uganda, ili wafike huku ilikuwa shida, lakini kwa sasa hii bridge inatengenezwa hapo, watu wanaweza access. Mimi nipinge Ruto kwa nini? Ha? Then nikirudi kwa mambo ya Nairobi County, mambo ya Sakaja. Bwana Sakaja, Nairobi hii ni kubwa na huwezi kutuambia wewe na Geoffrey Mosiria mumeshika Nairobi County mnakula ati umelin kwa koti ya baba na koti ya Ruto. Bwana Ruto ndio two term, lakini wewe kama huwezi fanyia wana Nairobi kazi, nyumbani direct. Mwenye alikuwa akupeleke nyumbani na ukakuwa mjanja ni team Wanyonyi. Team Wanyonyi alikuwa ashatengeneza ground, ukarudisha Wanyonyi Bungoma. Lakini nakwambia hivi Sakaja, dawa yako imechemka na ground imechemka. Kama huwezi deliver watu wa Nairobi, kama huwezi deliver watu wa Nairobi, home direct. Na ma MCAs musiwe ati mnadanganywa, mtudanganye sahii muitwe State House, mkishapewa mmekula, mnatusahau sisi wananchi. Sisi wananchi wa Nairobi tunasema Sakaja ni one term kama huwezi fanya kazi. Na nikimalizia Mr. Speaker, utanipea tu dakika moja. Mimi natoka Siaya, nataka kuongelea mambo ya Siaya. Gavana wangu Orengo na women rep wa Siaya. Kwanza women rep tuko nayo amekaa kwa kiti 15 years, hakuna kazi yenye anafanya. Sasa hii anatudanganya, anataka kutoka women rep, anakuja kusimama Gem constituency MP. Hakuna watu wanaweza simama Gem. Ombaka, rudi, rudi Ombaka, wewe retire uende utulie, wachia vijana sasa wafanye kazi ya. Na hii mambo yenye Raila anasema ati NGCDF itoke kwa ma MP irudi kwa governor. Mnataka pesa ya NGCDF iende kwa Orengo, Orengo kunywe nao Tedit. Ah? Kama sasa hii ndiye anasema ati yeye hata kama anakunywa Tedit lakini akili iko sawa. Governor mzima, mnajua Tedit ni nini? Tunataka serious governor mwenye anafanya kazi. Tunataka wale watu kama Gladys Wanga. Aje hawana Tedit, hatutaki Siaya.